Na mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika kipindi cha Kalamu ya Mwalimu, kipindi maalum sana kwa ajili ya kumuenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa. Tunaangalia miaka 20 tangu tumempoteza Mwalimu. Mwaka 1999 Oktoba 14 ndio siku ambayo baba wa taifa alitutoka. Na katika kukumbuka mengi sana ambayo Mwalimu ameyafanya, wakati huu tunaangalia mambo mengi ambayo aliandika yeye kwa kalamu yake mwenyewe. Ndio maana tunasema hiki kipindi cha Kalamu ya Mwalimu, lakini pia maandiko mbalimbali ambayo yaliandikwa na watu kuhusiana na Mwalimu. Na tuko katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambapo hapa tunapata gazeti la Uhuru la mwaka 1974 Januari 31. Hapa mwandishi wa gazeti hili ameandika, Rais awataka wananchi kuthamini kazi. Rais Nyerere amerudia wito wake wa kuwataka wananchi kuthamini kazi na kusema kwamba hiyo ndiyo njia pekee ya kuondoa unyonge wetu na kuweza kulijenga taifa. Mwalimu ambaye anatembelea mkoa wa Rukwa anasema kwamba tumejaliwa, wakoloni wametoka nchini, lakini wananchi wakumbuke kwamba tulitawaliwa kwa sababu ya unyonge wetu. Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Ujamaa cha Nkundi katika wilaya ya Sumbawanga jana asubuhi, Rais alisema kuwa dunia haijabadilika na kila taifa lazima lijilinde lenyewe. Ili kufikia shabaha hiyo, alisema wananchi wanatakiwa kufanya kazi pamoja kwa bidii na kwa maarifa. Rais pia aliwashauri wafanyakazi wa shamba la taifa la Nkundi ambalo lilianzishwa mwaka 1969 kwa madhumuni ya kuendeleza kilimo cha ngano waanze majaribio ya kitaalamu kulima mahindi na maharage. Alisema mazao hayo yanaweza kuleta faida kubwa zaidi kuliko ngano ambayo mpaka sasa mavuno ya kila ekari ni wastani wa magunia 4 tu. Mwalimu vilevile aliwapongeza wananchi wa kijiji cha Ujamaa cha Malocha kwa kuitikia wito wa TANU na kukaa pamoja na kwa juhudi waliofanya katika kilimo cha mahindi. Katika vijiji hivyo wananchi walimkabidhi Rais jumla ya shilingi 479 kusaidia ukombozi wa Afrika na ujenzi wa makao makuu ya TANU na serikali huko Dodoma. Ujenzi wa Dodoma kama makao makuu ya serikali ulianza tangu enzi hizo na wananchi wakitoa pesa zao wenyewe. Hapa unaambiwa ni shilingi 479 walizitoa wananchi wa vijiji viwili mwaka 1974. Kwa hiyo tunaona harakati hizi kwamba nchi sasa imehamia Dodoma ni kumuenzi Mwalimu kwa hali ya juu sana. Hii ni moja ya taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa katika magazeti kuhusiana na Mwalimu Nyerere, na tutaendelea kukuletea taarifa nyingi nyingi ambazo zimeandikwa miaka mingi iliyopita kuhusiana na Mwalimu na yale ambayo ameandika mwenyewe kwa kalamu yake katika kipindi hiki maalum cha Kalamu ya Mwalimu, tukikumbuka miaka 20 bila Mwalimu Nyerere. Mimi ni Janet Leonard, paka wakati mwingine.